Wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya pamoja na viongozi na watendaji wa halmashauri kuhakikisha kwamba wanaondoa au hakuna vikwazo visivyo vya lazima kwa ajili ya wanafunzi wanaoanza kidato cha kwanza. Tumekuwa na utaratibu mwingine wa ajabu. Utasikia kwenye joining instruction, sijui njoo na kitu hiki ambacho hakina hata umuhimu wa moja kwa moja, njoo na rimu moja, njoo na majembe. Sasa majembe inategemea pia kuna shule nyingine wanalima. Ndio maana nimemwelekeza katibu mkuu apitie ile orodha ya mahitaji. Mwingine anakuambia mtoto aje na track suit mbili, pea mbili. Mzazi kipindi hicho hana hela ya kuweza kununua track suit pea mbili. Kwa hiyo lazima tuondoe vikwazo. Akija na track suit moja ya kuanzia, hiyo nyingine atakuja kununua baadaye akipata fedha. Lakini sijui njoo na raba pea mbili. Tuangalie kwamba wanafunzi wengine wanatoka katika kaya zenye kipato cha chini zaidi. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama viongozi kuondoa vikwazo vyote visivyo vya lazima kwa watoto wetu wote kuendelea na masomo ya kidato cha kwanza. Natamani sana baada ya shule kufunguliwa, tunatoa muda wa wiki ngapi kulipo? Wiki mbili, niambie watoto wote, yani niweze kuwatrace. Na kama sitawaona watoto 907,000, basi nitawaona kwenye shule za private. Lakini tunatamani tusipoteze mtoto hata mmoja ambaye amefaulu na tumempangia shule. Niombe sana wazazi wenzangu, sisi tutaweka mazingira wezeshi ya watoto kuendelea na masomo ya sekondari, lakini na wenyewe watimize wajibu wao wa kuhakikisha kwamba watoto hawa wanakwenda kuripoti shuleni.